Yes, asante sana na uchambuzi wetu asubuhi hii hapa. Tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imeipiga Urusi kwa kombora la masafa marefu. Bohari la kuhifadhia mafuta limewaka moto katika jimbo la Rostov kusini magharibi mwa Russia kufuatia shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraini mapema siku ya Jumamosi. Maafisa wamesema kwamba mashambulio hayo ya masafa marefu yametekelezwa na wanajeshi wa Ukraini limetokea sehemu ya mpakani. Ukraini imeimarisha mashambulizi angani dhidi ya Russia katika miezi ya hivi karibuni, ikilenga viwanda vya kusafirisha na kusambaza mafuta katika juhudi za kupunguza mashambulizi ya Russia. Jeshi la Moscow limeendelea kufanya mashambulizi mashariki mwa Ukraini ambako wanajeshi wa Ukraini wanakabiliwa na uhaba wa silaha wakati vita vya Urusi vinapoingia mwaka wa tatu sasa. Gavana katika jimbo hilo amesema kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yamesababisha moto uliowaka mkubwa wa mita 200 za mraba, lakini hakuna kifo ambacho kimeripotiwa. Gavana huyo ameripoti majira saa 5 baada ya kuripoti tukio jingine katika ukurasa wake wa Telegram kama moto umezimwa katika eneo hilo. Na wakati huo huo, Rais Zelensky anazungumza na waziri mkuu wa Ireland. Rais wa Ukraine Zelensky hii leo anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ireland Harris katika uwanja wa ndege wa Shannon ulioko magharibi mwa Ireland. Hayo yatakuwa ni mazungumzo ya kwanza baina ya mataifa hayo mawili kufanyika huko Ireland na yatajikita katika vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwenye mazungumzo hayo pia Harris anatarajiwa kutoa salamu za pole kwa familia za watu waliopoteza jamaa zao kutokana na vita na hususan katika mashambulizi ya bomu kwenye hospitali kubwa ya watoto mapema wiki hii. Harris aliyeingia madarakani mwezi Aprili anatarajia kuzungumzia msaada zaidi kwa maelfu ya watoto wa Ukraini waliopelekwa kinguvu nchini Urusi pamoja na Belarus tangu vita vilipozuka na kuingizwa kwenye mfumo wa elimu wa Urusi. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Pakistani ambapo tunaambiwa kwamba Pakistani imepokea mkopo muhimu kutoka katika benki ya IMF. Pakistan imesema kwamba mkopo mpya wa mabilioni ya dola ambao umepokea kutoka katika shirika la fedha la kimataifa la IMF utasaidia nchi hiyo kuimarisha uchumi wake ambao una upungufu mkubwa wa fedha. Taarifa hiyo imetolewa saa chache tu baada ya IMF kutangaza makubaliano ya mwanzo na Islamabad kutoa mkopo wa dola bilioni 7 wa muda wa miezi 37. Mkopo huo unasubiri kuidhinishwa na bodi ya utendaji kazi ya IMF, na kupatikana kwa mkopo huo ni muhimu kwa Pakistani kwa ajili ya mipango yake ya maendeleo. Hakuna tarehe kamili ambayo bodi ya IMF itaidhinisha mkopo huo, lakini ni hatua ya mchakato tu kabla ya pesa kutolewa. Waziri Mkuu wa Pakistani ametangaza taarifa hiyo leo hii wakati katika kikao chake pamoja na wataalamu wa fedha na kuwasifu na kufanya mazungumzo yaliyopelekea kupatikana kwa mkopo huo. Kutoka Pakistani twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba mazungumzo ya Gaza yanatafuta njia mbadala ya uwepo wa majeshi ya Israeli mpakani. Wapatanishi wa sitisho la mapigano ya Israeli pamoja na Misri wako katika mazungumzo kuhusu mfumo wa kielektroniki wa ulinzi wa mpakani kati ya Gaza pamoja na Misri ambao unaweza kuiruhusu Israeli kuwarudisha nyuma wanajeshi wake iwapo sitisho la mapigano litakubaliwa. Taarifa hiyo ni kulingana na vyanzo viwili vya Misri pamoja na chanzo cha tatu ambacho kinafahamu vizuri swala hilo. Swali iwapo majeshi ya Israeli yabakie mpakani ni moja ya masuala yanayozuia uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, kwa sababu pande zote, kikundi cha wanamgambo wa Palestina Hamas na Misri mpatanishi katika mazungumzo hayo, wanapinga Israeli kuendelea kuweka majeshi yake huko. Israeli ina wasiwasi kuwa iwapo wanajeshi wake wataondoka eneo la mpakani linalotambuliwa na Israeli kama ni kivuko cha Philadelphia, kitengo cha silaha cha Hamas kinaweza kupitisha kwa magendo ya silaha na bidhaa kutoka nchini Misri.
Misri kuingia Gaza kupitia mahandaki ambayo yatawaruhusu kujenga tena uwezo wao wa kisilaha na kutishia tena Israeli. Tukitoka huko twende tukaangalia ambayo yanaendelea pale Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba miili ya wanawake inaendelea kupatikana Kware, Nairobi. Miili mitano zaidi ya watu imepatikana imetupwa katika sehemu ya kutupa taka katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, kitongoji cha Kware, Nairobi, Kenya. Miili hiyo ilikuwa imefungwa ndani ya gunia tofauti. Kuna hofu kwamba huenda idadi ya miili hiyo ikaongezeka. Idadi imefikia miili 10 kufikia sasa na ilianza kupatikana siku ya Ijumaa. Maafisa wa ujasusi wameendelea kutafuta miili huku wakiomba wakazi katika sehemu hiyo kuwa wenye subira, uchunguzi ukiendelea. Polisi wanasema baadhi ya miili ilikuwa imeanza kuoza na kwamba huenda waliuawa kwingine na miili ikatupwa hapo. Miili yote iliyopatikana kufikia sasa ni wanawake tupu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, William Ruto, rais wa nchi hiyo, ameagiza mamlaka husika kuharakisha uchunguzi kuhusu maiti zilizokuwa zimefungwa kwenye mifuko ya plastiki na kutupwa jalalani katika mtaa wa Mukuru katika jiji la Nairobi. Ruto amehakikishia umma kuwa waliohusika na kitendo hicho watakamatwa na kushtakiwa. Amesema kuwa miili iliyopatikana ni 9, ingawa wakazi wa Mukuru kwa Njenga wanasema idadi hiyo ni kubwa zaidi, kwani miili mitano zaidi imepatikana tena. Kule Nairobi kumepatikana miili ya Wakenya imefikia karibia 9, karibu wote ni wasichana na tunafanya uchunguzi. Nimeamrisha polisi pamoja na wale wote wanahusika na mambo ya homicide kuhakikisha na kuharakisha na wanahakikisha Wakenya wote waliohusika na vifo vya Kware wanachukuliwa hatua. Ripoti ya uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa waathiriwa wote ni wanawake, waliuawa kwa njia sawa. Eneo hilo limefungwa huku polisi wakiendelea kutafuta miili zaidi. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya mkuu wa polisi nchini Kenya kujiuzulu kufuatia maandamano ya kupinga nyongeza ya kodi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 40 katika nchi hiyo. Kule Nairobi kumepatikana miili ya Wakenya imefikia karibia 9, karibu wote ni wasichana na tunafanya uchunguzi. Nimeamrisha polisi pamoja na wale wote wanahusika na mambo ya homicide kuhakikisha na kuharakisha na wanahakikisha Wakenya wote waliohusika na vifo vya Kware wanachukuliwa hatua. Ripoti ya uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa waathiriwa wote ni wanawake, waliuawa kwa njia sawa. Eneo hilo limefungwa huku polisi wakiendelea kutafuta miili zaidi. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya mkuu wa polisi nchini Kenya kujiuzulu kufuatia maandamano ya kupinga nyongeza ya kodi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 40 katika nchi hiyo.